Bwana, imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya wasanii kutoa ngoma, mara nyingine ngoma moja kwa mwaka, ngoma mbili kwa mwaka, na wasanii wengine wanasema wanaacha muziki, akiwemo Madi Ali ambaye alisema anaacha muziki, lakini mwisho wa siku kumbe ilikuwa ni ngoma anaitoa pia. So kuna lugha nyingi zimekuwa zinatumiwa na wasanii katika kuachia ngoma zao, projects zao kwa ujumla, lakini mwisho wa siku unakuja kuona kwamba kumbe kuna jambo lao ambao walikuwa wamedhamiria kulifanya. Sasa Billnass Nenga alishawahi kufanya ngoma na Marioo inaitwa Deka. This time ameweza kutease au ameweza kutoa taarifa kwamba kuna ngoma ambayo inakuja amefanya tena na Marioo, ngoma inaitwa Maokoto. Lakini mara baada ya kutoa taarifa hiyo pia ameahidi kwamba hii ndio itakuwa ngoma yake ya mwisho kuitoa kwa mwaka huu. Hatotoa ngoma tena kwa sababu hatakuwa na hit nyingine baada ya hii ngoma, kwamba ni ngoma ambayo tafsiri yake ni kwamba inaishi na itaishi muda mrefu. Hatakuwa na haja ya kuachia ngoma nyingine kwa sababu hii itakuwa ni ngoma ambayo ni ya kusikilizwa muda wote. Kupitia Instagram yake Billnass ameandika @Nengatronics ft Omari Mwanga. Hii inaenda kuchukua tuzo ya wimbo bora mwaka 2023, wimbo bora wa kushirikiana, video bora ya mwaka 2023, wimbo bora Afrika Mashariki. Huu wimbo unaenda kutoa producer bora wa mwaka 2023, director bora wa video 2023. Baada ya hii sitatoa tena wimbo mwaka huu, maana hii sio ngoma ya kuweka ngoma nyingine mbele yake. Akaweka hashtag Maokoto, hashtag zingatia Maokoto, hashtag Maokoto yazingatiwe. Alafu akasema alo, kumbuka tuliishia kwenye puu. So ndo hivyo, ametoa taarifa kwamba akitoa ngoma ya Maokoto aliyomshirikisha Marioo hatotoa ngoma nyingine tena kwa sababu hatakuwa na ngoma ya kutoa mara baada ya hapo. Unahisi ni kweli Billnass anaweza kufanya kitu kama hicho? Na Billnass yule ambaye tumemzoea ni wa hit after hit. Ni kweli sasa hivi anataka kubadilisha system yake ya utoaji wa nyimbo? Anyway, tumwachie yeye na tuone hiyo ngoma ya Maokoto itakuwaje, kwa sababu nimeona hata baadhi ya comments za mastaa wengine ambao pengine unajua hizi ngoma zinavyotoka, kuna baadhi ya wasanii wengine huwa wanakuwa wameshazisikia kutoka studio au wametumiana na vitu kama hivyo. So nimeona hata kwenye baadhi ya comments kuna baadhi ya mastaa wamekuja kwenye comments akiwemo Whozu amesema hit song, lakini Marioo mwenyewe akasema naomba Maokoto yazingatiwe. Jay Melody yule ambaye alishirikiana na Nenga mwenyewe kwenye ngoma ya Pua ameweka emoji za moto hapa kuonyesha kwamba ni ngoma ya moto. Lakini G Nako Warawara akasema vijana mna hasira. Lakini Official Malubado akasema achia kibao Billnass. Jomeka akasema dude langu hili, na tunafahamu Jomeka ni kati ya wasanii ambao wanafanya sana ngoma kwa S2 Kids pale, so huenda wakati ngoma hii inafanyika alikuwepo pia pale akaisikia. Lakini Baghdad akasema jamani, ndo kwanza Julai, vipi mbona speed sawa do? Haya, Bill Sepenga, moja kati ya watangazaji wakubwa wa Tanzania kutoka kituo cha East Africa TV na East Africa Radio, akaweka mikono juu kuonyesha kwamba amesalute, na watu wengine wengi sana ambao wamecomment kwenye hii picha ya au artwork ya Maokoto ambao wamepost Billnass kwenye Instagram yake. So tusubiri muda wote kutoka sasa atakapoachia video na audio ngoma hii. Nasema video na audio kwa sababu ametuahidi kwamba itamtoa producer bora wa muziki, lakini pia itamtoa director bora wa video kwa 2023. Na mimi namaliza kwa kusema Maokoto yazingatiwe, zingatia Maokoto bwana. Mimi naitwa Joseph Kipangula, hii ni Tanganyika Entertainment kupitia Tanganyika Online TV. Endelea kuona simu muda wote, updates, story kibao mobs kama hizi utakuwa unazipata hapa na vitu vingine kadha wa kadha. Subscribe hapo chini kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya kengele ku turn on notification ili pale tu tunapokuwekea story mpya uweze kupata notification kwenye simu yako au device yoyote ambayo unaitumia kwa ajili ya kutumia masuala ya mitandao na kupata story kama hizi. Ebane, salute sana.